Nani kachukua sura yangu? Kumbuka, simulizi hii ya Nani Kachukua Sura Yangu imetungwa na mtunzi maarufu hapa nchini, Mwalimu Yusufu Abel Ng'ahara, na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Na sehemu hii ya nne tunaanzia tulipoishia sehemu ya tatu. Nikakuta imeenda chooni, na nilipofungua mlango wa choo nikakutana na mwili wa mkuu wangu ukiwa umekatwa kichwa. Woga ulianza kuniingia, nikageuka nyuma nikaona. Endelea. Kisu kilikuwa na damu kiasi. Nikashuku huenda ndicho kilichotumika kutenganisha kichwa cha mkuu wangu wa kazi. Nikaamua kuzunguka nyumba yote kuona kama kuna usalama. Nilianza kutembea kwa kujihami kuelekea chumba hadi chumba. Niliingia chumba ambacho nadhani kilikuwa ni chumba cha mkuu wangu. Nilikutana na mwili wa mke wake umekatwa mikono yote. Pia kichwa kilikuwa kimetenganishwa na kiwiliwili. Lo, ulikuwa ni ukatili wa ajabu sana. Pembeni nilimuona mtoto akiwa amefungwa mdomo. Si mdomo tu, mikono na miguu yake pia ilikuwa imefungwa. Alikuwa akinifahamu sana. Alinitazama kwa jicho la huzuni. Machozi yalikuwa yakimtoka bila kikomo mtoto wa mkuu wangu wa kazi. Alikuwa ni mdogo sana. Maskini, majambazi hawana huruma. Kumfunga hivi mtoto wa miaka 5. Nilimfuata mtoto na kumfungulia. Alinirukia na kunikumbatia. Nilimhurumia sana. Basi nikamshusha na kumtoa nje ili nione kama kuna usalama. Baada ya kuhakikisha usalama kiasi, nikapiga simu kituoni ili waje mara moja. Baada ya muda mchache wakafika. Basi wakachukua ile miili, ule mwili wa mkuu wetu wa kazi na mke wake. Yule mtoto alikuwa bado anaoga, nilimbeba. Baada ya kuwa nimembeba, kilichohitajika ilikuwa ni pamoja na vile visu na ile mikono ya yule mke wa bosi pamoja na kichwa chake. Pale nikaamuru wabaki askari kadhaa kwa ajili ya doria. Tulifika kituoni, nikaitisha kikao cha dharura na kuwaambia wenzangu, hii ni hatari. Ikiwa mpaka bosi wetu mlinda usalama wetu na wa raia anauawa, hii imepitiliza. Tunaipeleka wapi Tanzania hii? Sasa bila kusikiliza serikali imeamua nini? Nataka ndani ya wiki moja tuwatie nguvuni waliohusika na mauaji ya afande na mkewe. Nikawaamuru watawanyike na kazi ianze mara moja. Basi mimi nikampeleka yule mtoto nyumbani. Mke wangu hakuwa na tatizo hata kidogo. Nikawasiliana na ndugu wa marehemu, wakafanya taratibu za mazishi na kuwazika. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi, ikiwa imebaki siku moja tu ripoti ya majambazi. Nilikuwa nimechoka, nikaamua kwenda nyumbani mara moja. Wakati nakaribia nyumbani, nilimuona mtu akiwa amesimama na yule mtoto wa marehemu. Alikuwa kama anapiga kitu hivi. Ghafla alipoona gari langu, akamwachia mtoto na kutoka mbio. Niliongeza spidi kiasi, nikashuka na kumkuta kashapotea. Nikarudi kwa mtoto ambapo nilishangaa akisema, "Anko, umeshabadilisha nguo sasa hivi?" Nilishtuka sana. Nikamuuliza, yule aliyekuwa hapa ni nani? Akanijibu, ni wewe anko, uliniletea biskuti hizi. Nikasema, hapana, mimi ndo nafika hapa. Akajibu, hapana, umeniletea biskuti hizi. Kuona vile tayari nikaingiwa na wasiwasi. Nikamwambia, sasa nipe hizo biskuti nikupe hizi huku. Nikachukua pakti na kumpa zile alizopewa na mtu yule aliyedai ni mimi. Nikazichukua. Baada ya kuziangalia nikagundua kitu. Nikamwambia, ingia ndani na usitoke, sawa eh? Akajibu, sawa anko. Nikazipeleka kwa daktari mmoja jirani. Akazipima na kusema ile ni sumu kali sana. Akadai inadhuru hata ikishikwa. Hebu kamlete mtoto haraka. Nilikimbia nyumbani na kukuta yule mtoto ametoka vitu kama marengerenge midomoni. Nilimchukua na kumkimbiza kwa daktari. Alimfunga bandage na kuniasa kuwa makini na mtoto. Mimi nilisalimika kwa sababu nilikuwa nimevaa gloves. Nikawa najiuliza, Ni nani huyu aliyesumbua kichwa changu kiasi hiki? Je, alitaka kumuua yule mtoto? Ni kwa sababu gani? Na pia yule mtoto alisema ni mimi. Je, yule ambaye siku zote ananifanyia jambo hili, siku zote akifanya jambo mimi ndo huonekana na husika? Ni nani huyu? Nikamchukua yule mtoto na kurudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuwa sijatulia kabisa, kwani nilianza kuhisi kuwa hata kwangu pia si salama. Nikasema, kwa nini naishi kwa mashaka? Afisa upelelezi wa jeshi la polisi, mlinzi wa raia na mali zake, kwa nini niishi na mashaka? Je, wananchi wa kawaida itakuwaje? Nikasema hapana, hii imezidi sasa. Lazima tusimame imara kupigania usalama wa nchi yetu. Kwa nini majambazi wasumbue vichwa vyetu? Kwa nini majambazi waharibu sifa ya Tanzania? Nikasema haiwezekani. Nikatoka na kuelekea kituoni. Huko nikawaita maafande na kuwataarifu kwa makini. Baada ya maongezi, nikatoka na kuelekea kituo jirani. Nilikuwa naenda kuongea masuala nyeti kidogo, na baada ya maongezi nikawa narudi nyumbani. Kwa mbali nilimuona mtu aliyekuwa kama anafanana na mimi anavuka barabara. Nikaona nimemuona mbaya wangu. Nikaegesha gari pembeni, nikashuka na kuanza kumfukuzia kwa nyuma. Nilipomkaribia mara ghafla. Je, unataka kufahamu kilichoendelea? Ungana nami sehemu ya 5. Kumbuka, simulizi hii ya Nani Kachukua Sura Yangu imetungwa na mtunzi mashuhuri hapa nchini, Mwalimu Yusufu Abeli Ng'ahara, anayepatikana kwa simu namba 0755 68 32 95, na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu namba 0787 85 84 59 au namba ya WhatsApp 0763 06 02 11 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Tukutane sehemu ya 5 ya simulizi hii, Nani Kachukua Sura Yangu? Asante na kwaheri.